Another good story kwenye mastori maudaku kuhusu personal lifestyle ya Yammi TZ ni baada ya kuchukua maamuzi yake na kusema rasmi kabisa kwenye ukurasa wake wa Instagram kwamba anaingia kwenye maisha mapya. Sasa unaweza ukajiuliza, je, Yammi hivi sasa yani kwenye mziki labda pengine amegain kitu gani mpaka imefikia wakati kwamba anasema kwamba anataka kuishi maisha yake mapya? Sasa guess what, iko hivi, Yammi bwana, hatujajua sijui amempata sponsor gani, kwa sababu ameweza kutangaza rasmi kwamba makazi yake mapya yatakuwa ni Ulaya. Sasa hatujaelewa nini ambacho kimeweza kumfanya aweze kuwa exposed na kuingia kwenye maisha kama hayo, kwa sababu of course tumeshaona wasanii tofauti tofauti akiwemo Young Killer, Young Dee, lakini pia mrembo ambaye tayari pia na mwenyewe alienda kusoma pia Ulaya ambaye alikuwa ni Chemical Ray C na wasanii kadha wa kadha ambao maisha yao rasmi sasa yakawa ni barani Ulaya. Sasa kuhusu issue ya Yammi TZ, watu wametafsiri kwamba kuna sponsor ambaye yuko nyuma yake, huenda akawa ndo anatengeneza michongo yote, kwa sababu hivi sasa amekuwa na trip kwanza nyingi sana ambazo ni za nje ya nchi. Yani of course unaweza ukajiuliza kwamba Yammi imefikia hatua kwamba labda pengine anatengeneza mkwanja kwenye mziki wake mpaka inafikia hatua kwamba anakuwa anatembea nchi za nje. Yani imekuwa ni kawaida sana trip zake nyingi sana, na kama ukipata nafasi ya kutembelea ukurasa wake wa Instagram hivi sasa amekuwa akitembelea nchi mbalimbali ikiwemo nchi ya Dubai, lakini pia na nchi ambazo zimekuwa ni sehemu tofauti tofauti za yeye kuweza kujivinjari. Na majibu ambayo naweza kuyapata ni kwamba Yammi kwenye mziki wake hakuna ambacho labda amekifanya cha kutisha kiasi kwamba labda tukasema kwamba amevuna pesa za kutosha, basi huenda akawa anajipongeza. Kwa hiyo sponsor yuko nyuma yake.